Lakini tulikuwa tunaangazia hapa sakata la Feisal Salum Abdallah Feitoto ambaye yeye ameshachagua kubaki kwenye kikosi cha Azam FC na amechagua mafanikio ya pesa, mafanikio binafsi pamoja na mafanikio ya timu, kwa sababu unaambiwa msimu ujao Azam FC anayeingia moto, anayetoka moto, anaingia moto.
Ndio. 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 Moto.
Yaani unatoa bunduki unaingiza bomu la kutupa kwa mkono. Yaani ni malipuzi mwanzo mwisho.
Ndio, ndio. Mwisho, ndio, ndio.
Tuanzie hapo Simba Sports ambao walikuwa wakimwania Feitoto na ni rasmi sasa wamemkosa katika dirisha hili kubwa la usajili.
Ndio. Ndio.
Unadhani kuna kitu kinakwenda kupungua kwa upande wa Simba Sports baada ya kuwa wamemkosa Feisal Salum Abdallah Feitoto?
Ya, nadhani kwa klabu ya Simba sidhani kama kuna kitu kinapungua, hii kutokana kwamba Simba wenyewe walikuwa wameshashtuka mapema kwamba dili la Fei huenda likakamilika au lisikamilike.
Ndio. Kamilika.
Na ndio maana tuliona walikuwa wameshachukua tahadhari mapema, walishaona jambo kama hili halitowezekana. Kinachotakiwa ni kitu gani? Ni kuchukua tahadhari mapema. Kwa hiyo Simba alikuwa ameshajiandaa na jambo hilo kabisa, na ndio maana tumeona kuna baadhi ya position ambayo wanacheza Fei walikuwa wameshaanza tayari kuwasajili watu.
Yes.
Tuliona Neo Maema kaongezeka kwenye squad ya Simba. Ya, lakini pia Bajaber naye pia anaweza kacheza position hiyo, lakini wakati huo Simba alikuwa tayari na wachezaji zaidi ya wawili wanaocheza nafasi hiyo.
Yes.
Alikuwepo Jean Charles Ahoua pamoja na Ladack Chasambi pia anaweza kacheza position hiyo.
Yes. Awesu Awesu yupo.
Awesi Awesu pia yupo. Kwa hiyo tumeona msimu uliopita kulikuwa na wachezaji zaidi ya watatu wanaocheza position hiyo, lakini msimu huu wameongezeka wachezaji wengine wawili.
Ndio.
Kwa hiyo nafasi hiyo inakuwa na watu watano. Hii kutokana kwamba baada ya kuona issue ya Fei kidogo imekuwa ni ngumu, kwa hiyo waliamua kuchukua tahadhari mapema.
Imekuwa ngumu.
Lakini kwa swala la Fei kubaki Azam, nadhani mafanikio tosha kwake pamoja na project iliyoletwa na huyu kocha, na ndio maana kocha kwenye ujio wake alikuwa ameshaweka vitu vyake kwa kabisa kwamba napokuja hapo kuna baadhi ya wachezaji sitaki watoke hapo, ikiwemo Fei.
Ndio. Ndio.
Kwa Fei pia kubaki Azam ni mafanikio makubwa kutokana na kwamba na kocha aliyekuja kwa sasa ni kocha ambaye amefanya vizuri na sehemu tofauti tofauti.
Ndio.
Tumeona Al Hilal Omdurman, Kongo pia, ya akazifundisha timu nyingi tofauti,
Yes. Pale AS Vita, timu ya taifa ya Kongo pia.
ndio kabeba ubingwa mingi. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana mafanikio. Kwa swala la Fei kuongeza mkataba kubakia na Azam, hii ni ishara tosha kwamba amekubaliana na kile ambacho mwalimu anakwenda kukifanya na anachoenda kukiandaa kwa ajili ya klabu ya Azam FC. So kinachotakiwa kwa Feisal Salum ni kufocus na kile alichonacho kwa sasa. Ni mafanikio tosha kwa klabu ya Azam kuweza kumbakiza mchezaji kama Fei, pamoja kwamba mchezaji anapata faida pamoja mchezaji na klabu kuweza kufikia malengo yake aliyokuwa amejiwekea kama timu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana Simba walishaanza kuchukua tahadhari mapema wakiamini kwamba kuna possibility kubwa wakamkosa pia bwana mdogo huyu Feitoto.
Ya possibility ya Simba kumpata Fei ilikuwa ni namba ndogo, na ndio maana tumeona hata Azam wenyewe kwa position anayocheza Fei sidhani kama kuna mtu ameongezeka, na kama ameongezeka kwa walikuwa wanajua kabisa Feisal Salum Abdallah anabaki, na ndio maana walikuwa hawana haraka kuweza kumuongezea mtu katika eneo hilo.
Ndogo. Ndio. Hawajasajili mtu. Anabaki.
Ya nadhani kwa klabu ya Simba walikuwa wameshajua hilo mapema, na ndio maana tuliona uvumi kwamba Simba wanamsajili Neo Maema, lakini wakati huo tunaona wanamhitaji Feisal Salum Abdallah.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe wao wenyewe walikuwa wameshashtuka kwamba Fei tumeshamkosa, kwa hiyo kinachotakiwa kwa sasa ni kuongeza nguvu kwenye eneo ambao alikuwa anatakiwa Fei, tuweze kuongeza nguvu ya mtu mwingine, na tumeona mtu aliyeongezeka pale Neo Maema.
Ndio. Neo Maema, yes.
Kwa maana hiyo Simba walikuwa wameshajua kabisa kwamba Fei tumeshamkosa, kwa hiyo walikuwa wameshachukua tahadhari mapema. Kilichokuwa kimebakiwa ni taarifa tu rasmi kwamba klabu ya Azam FC itaweza kuchapisha vitu vyake na kuweza kumtangaza kwamba Feisal Salum Abdallah kuweza kuongeza mkataba wake kuweza kuisalia klabu ya Azam FC.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Hiyo imekaa hivyo kwa upande wa Feitoto. Kwa hiyo bila shaka watu wataacha sasa kuuliza yale maswali kwamba imekuwaje Feitoto, Fei inakuwaje, inakuwaje.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Sasa watu walikuwa wanasema kwamba Simba wanaweza wakaachana na Feitoto wakampata bure. Kwa hiyo unadhani Simba mpaka kufikia 2028 mkataba wa Fei utakapoisha watakuwa na shida naye tena?
Ya
Maana mwaka 2028 Fei atakuwa na miaka 30.
29 nadhani.
29 kuelekea 30.
Ya. Ya, kwa klabu ya Simba sidhani kama watakuwa na mpango na Feisal Salum. Nadhani kwa msimu mitatu inayofuata klabu itakuwa imeshafanya malengo yake mengine nje ya kwanza kufikiria mchezaji mmoja.
Ijayo hii.
Nadhani ni timu haiwezi kufanikiwa kwa sababu mchezaji mmoja, na timu haiwezi kufeli kwa sababu ya mchezaji mmoja. Kwa hiyo kuna zile mentality ambazo zinakuwa zinawekwa kwenye timu kwamba mchezaji mmoja hawezi kusababisha timu ifanikiwe, lakini pia mchezaji mmoja hawezi kusababisha timu ifeli. Kwa hiyo Simba inawezekana hata bila Fei, lakini sio kwamba Fei akiwepo Simba itafanikiwa. Ya, hii ni kauli tosha ambayo inaweza kuwasaidia klabu ya Simba.
Ndio.
Kuna kwamba kuna wachezaji wengi ambao ni wazuri zaidi ya Fei, wasitegemee tu kwa Fei kwamba kilicho alichonacho Fei
Ndio. Hawezi kukipata kwa mtu mwingine.
vinaweza vikapatikana vitu pia kwa watu wengine. Ya, kwa kilichopo kwa sasa nadhani tu Ni mashabiki wa Simba waweze kuwapa muda wachezaji wao, kuweza kuamini kile walichonacho na kuweza kuwasupport ili waweze kufanya vizuri.
Ndio.
Swala la Fei kwa sasa na klabu ya Simba ni story tu imebaki kwamba Simba ilikuwa inamhitaji Fei kwa wakati fulani, lakini kwa sasa nadhani tu klabu iweze kufocus na wachezaji ilionao na kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano yaliyopo mbele yao. Ila swala la Fei kwa sasa na hata kwa miaka hiyo mingine kwamba waje kutegemea kwamba mpata Fei kwa miaka hiyo kidogo inakuwa inatupata wasiwasi wenyewe kwamba kwa nini klabu ya Simba labda inamng'ang'ania Fei, labda kama kuna sababu binafsi ambayo inasababisha klabu ya Simba kuweza kufanikiwa kwa jina la Feisal Salum Abdallah, wanaweza wakamsubiri.
Hawezi, haiwezekani.
Lakini kama hakuna haja ya hiyo, hakuna haja ya kumsubiri mchezaji kwa aliyeongeza mkataba ili aweze kuweza kufanya vizuri kwenye klabu. Simba anaweza kufanikiwa bila Fei, lakini Fei hawezi kuisababisha Simba ikafeli kwa kutokuungana na klabu ya Simba.
Sawa, kuna huyu jamaa hapa anaitwa Saidi Kikuji, huyu ni shabiki wa Simba.
Ndio.
Yeye bila shaka huko alipo kama anatusikiliza, ni miongoni mwa mashabiki wakubwa wa Simba ambao wameendelea kuwa na mwamko mkubwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda kama ngoja nijaribu kumpigia simu hapa,
Ndio.
kama atakuwa anapatikana, bwana Saidi Kikuji hapa.
Ndio. Ndio.
Anyway, tutampigia wakati mwingine, lakini tutapata maoni yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Ndio.
Sasa yeye alichangia mada kuhusiana na kile ambacho tulikizungumza hapa. Simba kuna wachezaji ambao wanafanya majaribio, yeye akasema kwamba hivi kusajili watu kwa njia ya majaribio maana yake ni kwamba ushindani wa kununua umeushindwa, unajiokotezea masalo. Yaani kwamba kwenye kununua umeshindwa, unaenda sasa kwenye ile tunasema waliobaki sasa. Kwa waliobaki unaenda kuokota okota.
Ndio.
Yeye anasema hivyo.
Ya, nadhani kwa anachokizungumza ni yuko sahihi kwa level ya klabu ya Simba ilipofikia. Sidhani kama wana haja ya kuweza kuwatesti wachezaji kwa staili hiyo. Simba ni timu kubwa, timu inashika nafasi ya 5.
Ndio.
Ya, nadhani haya mambo yalikuwa yanafanyika kipindi ambacho timu zinakuwa hazina mascouts. Yaani kwamba timu haina scout yule wa kuweza kuwatafuta wachezaji wanaohitajika na mfumo na au wanaoendana na mfumo wa timu.
Ndio.
Hii ndio maana zamani kulikuwa na mfumo kwamba unawafanyia wachezaji trial, kwamba unawafanyia majaribio, unafanya naye pre-season ile akikufurahisha unamsajili.
Ndio.
Tumeona kwa sasa hivi mambo yamebadilika, na nadhani msimu unavyokuwa umeisha, yani klabu, management nzima ya klabu inakuwa imeshapata wachezaji gani watoke, wachezaji gani waingie.
Ndio. Wachezaji wameingia. Ndio.
Yani pale ligi inapoisha tu siku ya mwisho chwa ligi imeisha. Unaweza kwa yani ripoti ya mwalimu inakuwa imekamilika kwa wachezaji ambao ataenda nao kufanya kazi na wanaowahitaji.
Ripoti ya mwalimu hii hapa. Ndio.
Kwa klabu ya Simba kufanya majaribio na wachezaji ni kujishusha hadhi, hilo la kwanza. La pili ni kuweza kuthibitisha kwamba klabu haiwezi kujifanyia maamuzi wala haiwezi kucompete kwenye soko la kusaka wachezaji, na ndio maana wameamua kuwafanyia wachezaji majaribio. Wachezaji wengi wanaofanyia majaribio ni wachezaji wanaokuwa wako free, yani ni wachezaji ambao hawana timu kwa wakati huo, na ndio maana inakuwa ni ya, na ndio maana inakuwa ni rahisi pia kwa timu kuweza kumchukua na kuweza kuwafanyia nini au majaribio.
Free agents. Au labda wanatafuta fitness.
Ya, lakini kwa klabu ya Simba na ukubwa wake na pamoja na endorsement ambazo wameziweka, sioni umuhimu wa Simba kuweza kufanya majaribio.
Ndio.
Kama mtu umeona yuko vizuri, unasajili.
Wewe mpe mkataba.
Ya, haina haja kwanza kufanya nao majaribio kwa sababu tunajua majaribio watu wanajitutumua. Mtu kwenye majaribio atafanya juu chini acheze klabu ya Simba.
Kwamba kwa apate mkataba.
Ya, hii pia kwa inawaafirisha wengi pia kuweza kufikia malengo yao. Klabu kama klabu, yani kuna muda ukifanya mambo kama hayo kidogo inakuwa ni ya kitofauti kidogo, yani mambo ambayo hata mtu akikaa akafikiria kwamba klabu ya Simba anafanyia mtu majaribio.
Ndio.
Yani kwamba akifeli Simba ina labda inaachana naye.
Inaachana naye. Inaenda kutafuta mwingine tena imfanyie majaribio tena.
Yani inaenda kutafuta mtu mwingine, yani kidogo inakuwa. Na tunajua kabisa klabu ya Simba ina scout, ina jina lake limenitoka.
Yes, yupo. Anaitwa Melis Dada.
Sasa kama mnakuwa na klabu ina scout na analipwa mshahara na klabu, hakuna haja ya klabu kwanza kufanya majaribio.
Ndio.
Labda kama ni kufanya mchezaji majaribio, yani kama mchezaji wako ulikuwa umemsajili labda amepata injury, unataka una assess kwamba, na kwa assessment ya mchezaji hatuwezi kumfanyia majaribio mchezaji ambaye sio timu yako. Yani una mchezaji unataka kumnunua unamfanyaje assessment? Na kama unafanya majaribio ya hivyo, maana yake una haja kuwa na scout, hakuna haja kuwa.
Sasa unaambiwa kwamba msimu huu Fadlu Davids ndo anasimamia usajili. Kwa maana hiyo inawezekana kuna wachezaji ambao waliletwa na scout, kwamba alipendekeza scout wa Simba, kocha akaona kwamba hawafai kwenye mfumo wake, yeye akasema wacha tumjaribu huyu.
Ndio. Ya, nadhani hiyo pia inaweza kuwa ni sababu, lakini sina hakika zaidi kwamba scout analeta, kwa sababu scout analeta wachezaji kutokana na timu inavyocheza au yani timu ilivyojiwekea malengo yake. Yani kwamba Simba ni timu ambayo inataka wachezaji wa aina hii na hii na hii. Na scout anapoingia sokoni kwenda kutafuta wachezaji, anatafuta wachezaji wa staili hiyo. Kwa hiyo nadhani Fadlu Davids baada ya kupewa hilo jukumu la kuweza Kutoa maamuzi kwenye swala la usajili.
Okay. Ndio.
Sidhani pia, yani inakuwa ni ngumu pia kwa coach kuweza kuassess wachezaji, kwa sababu coach inakuwa, yani coach kama coach anakuwa kwa muda huu anakuwa na focus na kuifundisha timu. Sidhani kama coach kwa muda anaokuwa anaweza kuweza kuwafikiria wachezaji, labda coach anaweza kafikiria wachezaji kutokana na kwamba kwa muda huu anaokuwa na hiyo timu au anavyocheza na hiyo timu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kidogo kwa kocha kuweza kuassess. Kwa hiyo nadhani kwa mfumo huu ambao Simba wameweza kumpa uhuru Fadlu Davids kuweza kutoa maamuzi kwenye swala la usajili wa klabu ya Simba, inaweza kawa pia ni sababu mojawapo baadhi ya hao wachezaji kuweza kuwafanyia majaribio. Lakini pia sidhani kama coach ndo kawatafuta hao wachezaji wanaofanya majaribio.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani pia scout anaweza kama amehusika pia kwa kuweza kutafuta wachezaji hao na kuweza kumkabidhi coach ili aweze kuwa assess na kuweza kuwafanyia kazi.
Kuwatafuta.
Kwa hiyo nadhani masuala yapo hivyo.
Sawa sawa.
Ndio.